Power. Ruto bye. Ruto bye. Ruto bye. When you took oath of office, Mr. President, you swore to protect the life and property of the citizens of this country. When you took oath of office, Mr. President, you swore to protect the boundaries of Kenya. Today, Museveni is speaking of taking our territory and you are silent. Tuambie kama umeuzia Museveni njia ya kutoka Uganda mpaka kwa bahari, tujue. Ruto bye. Ruto bye. Aende ama siende? Aende ama siende? Ulisema ati Uhuru alikuwa ameweka killer squad. Ati wewe ukiingia umetoa hiyo killer squad, na kumbe ukitoa killer squad ulireplace na Subaru. Wanatubeba hata siku hizi kwa bunge hatuwezi ongea. Ruto bye. Ruto bye. Aende ama siende? Huyu president ni mtu ambaye tumeongea na yeye, na Raila alisema anataka kitu ambaye inaitwa Intergenerational National Conclave. Tukuje tupatane kama watu wadogo na watu wakubwa, ndio tutengeneze kitu moja 2027. Amekataa ama amekubali? Amekataa. Ruto bye. Bye. Ruto bye. Bye. Mtu asikudanganye Mr. Ruto ati hapa Kenya ati utaiba kura alafu utatangazwa na kura hakuna. Hata ukipata 100,000 votes utatuambia hiyo kura ulipigiwa na nani na wapi. Ruto bye. Bye. Ruto bye. Bye. Ruto bye. Bye. Aende ama siende? Huyu ni president ambaye amesema kwamba yeye amekataa kabisa hata tusikia kwa media. Akasema hii media anataka iue. Akasema sauti ya watu wanyonge na watu vijana anataka auwe. Akatuletea cyber crime bill. Akatuletea cyber crime bill against our will. Si ndio? Tumekataa cyber crime bill ama tujakataa? Ruto bye. Bye. Ruto bye. Bye. Na tunakuambia Mr. Ruto, tumetangaza finali na tunatengeneza team. We are ready for you 2027. Ukuje na jeshi, ukuje na polisi, ukuje na nini? Ruto bye. Ruto bye. Tunamwambia from hapa inaitwa Jeevanjee. Tunakuambia generation yetu ambayo the young people, the Gen Z plus the millennial wameamua kwamba wewe tunataka kukimbia na wewe kwa sababu umeshinda wazazi wetu na utatushinda sisi. Ruto bye. Ruto bye. Ya mwisho, Ruto huwezi impose mtu ambaye anaitwa Morara Kebaso on us again. Nimesikia and I have intel kwamba unataka kurudisha Morara Kebaso adanganye vijana, achukue vijana ndio akurudishie 2026 December. Tunataka kukuambia Morara Kebaso, kama we ni mwanaume, kama we ni mwanaume, jitokeze nje, kuja Jeevanjee hapa, chukua vijana, ongea nao. Na tunakwambia huyo master wako tunamwambiaje? Ruto bye. Ruto bye. Aende ama siende? Aende ama siende? Ruto bye. Ruto bye. Asanteni sana.
Bye.
Bunge power. Bunge power.
Kalonzo hai.
Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi. Order members, order, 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 order. Order, order, order. Sitaanza na Ruto bye kwa sababu niko na agenda yangu. Mimi niko na agenda yangu ambayo imenileta hapa. Point number 1. Songa.
Wewe hukusema ya Kalonzo hai.
Ita nini order? Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi.
Wewe Ruto bye ndio uamke wakusikie. Sema bye.
Hapana, wacha. Oh, Ruto bye. Ruto bye. Ruto bye. Tunasema hivi. Sisi tunasema Ruto bye na Kalonzo in. Ruto, your time is up.
Kalonzo, your time is in.
Sema
The time of Kalonzo imefika. Mimi sikuwa najua kuwa Mungu akikubariki hakuna anaweza kuzuia. Point number 1. Kwa majina naitwa Frederick Paul Kadhulu. Incoming Senator Nairobi County. Nilikuwa nataka kwenda Kitui, lakini nimesema hapa Nairobi mawimbi imetanda na watu wa Nairobi wameniambia niitishe senator hapa Nairobi. Naanza kwa kusema hivi, ule wakati utawahi sikia, ule wakati utawahi ota, ule wakati utawahi ota ukizaa mtoto usiwahi enda kwa choo, kwa sababu utaamka upata umejipupulia. Muhoozi umepupuu kwa kitanda. Koome ako wapi? Amepupuu kwa kitanda. Oscar Sudi amepupuu kwa kitanda. Yule mtu mwingine amepupuu kwa kitanda anaitwa William Samoei Ruto. Ameota akiwa president wa Kenya 2027. Kwa hivyo hiyo ni kupupuu kwa kitanda. Point number 2. Ule wakati utawahi enda kwa soko upate watu wanapigana na wewe huo unauza mayai, usiwahi ingia kwa hiyo vita. Watu ambao wako na kitu ya kupoteza, huwezi kuingia kwa vita ambayo huwezi hiyo vita. Sisi watu wa Kenya tuko na kitu ya kupoteza 2027 na hatutaki kuingia kwa vita ambayo haitusaidii. 2027 sisi wa Kenya 50 million tumeamua kuwa tutaingiza Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini Dr. Stephen Kalonzo Musyoka? Nikimalizia, mzee anaitwa Paul Ngei akiwa jela, wakati alipata Kapenguria 5 akakuwa yeye ndiye wa sita. Alipata mtu anaitwa Jomo Kenyatta. Na Paul Ngei, wale wanasemanga Wakamba ni waoga. Paul Ngei alisimamisha colonialist asiweze kupiga Jomo Kenyatta viboko. Akasimamisha jamaa mwingine alikuwa anataka kudunga Jomo Kenyatta kisu. Akamwambia iwezekani. Na akitoka pale Paul Ngei wakakuwa marafiki na Jomo Kenyatta. Kwa hivyo historia yetu iko na watu wa Mount Kenya, na watu wa Mount Kenya wametusupport. Kwa hivyo Kalonzo ako na 18 million votes ambazo anaenda kuingia nazo. William Ruto ako na kura 1.2 ambayo ni ya pale Rift Valley na hawezi ingia kwa kiti. Ruto bye. Ruto bye. Asanteni sana.
Usahau hiyo.
Wewe,
Wa mwisho, wa mwisho.
Media here.
Ndio hiyo imeanza.
Asante sana wenzangu.
Angalia 2 minutes. Usicomplain.
Wana Mungu wea.
2 minutes yako ndio hiyo.
Wana Mungu wea. Kitu ya kwanza nimeshukuru bwana Mepas
Angalia time. Kuambia usilie.
ambaye kila Mkenya akona haki ya kusikia kutetea kanisa wake kala Kalonzo Rematiani, kila pia Mkenya kuna haki ya huru ya kuongea kutetea kanisa wake, kiongozi wake. Nami kama Koome niko na haki ambayo kusia serikali yangu, ambaye serikali iko imara, iko chonjo. Na kuambia vijana hivyo usipange. Kuna kijana ambaye anasema kiti MP Lang'ata, ati Lang'ata 1. Nakuambia ndugu yangu kijana, bado hujakoma. Kila kwanza enda shule, maliza shule mwaka 3, ndio rudi kwa siasa. Sasa kijana hii kijana ambaye hajasoma bana pia serikali ni kijana mdogo. Huyu kijana ambaye kwa shuleni anaiba kusoma, amaliza miaka 3 yarudi kwa serikali. Hatuwezi kubali sisi watu wa Meru, sisi hatupangi tu wa serikali kamili. Kuna ndugu yetu Kindiki Hao vijana wapanga asubuhi. Hata kubali mtu ana term term. Never. Mimi kama Koome mwita two term. Huyu vijana msipange. Hebu na pia kele hapa. Ambao bona ndi abona hekima. Huyu jamaa anasema ati Oscar Sudi ana under prison cha mkweli.
30 minutes.
Atana ID.
30 seconds, 30 seconds.
Kina mdogo kama huyu hata Oscar Sudi ana ID.
Yeye anajua
Ha?
Anajua Oscar Sudi kweli.
Wenzangu mwambie hatuwezi kubali kusikiza serikali wetu.
Yes.
Lazima mheshimiwa rais apewe heshima.
Time yako so nani?
Kindiki apewe heshima.
Time.
Sisi kama watu wa Meru, my friend, kwani mpeka mbio, tulia bana.
Time imeisha, acha ujinga, nimekwambia hapa.
Tulia, tulia.
Ana nimekupatia favor uongee.
Sisi
Acha ujinga bana. We, hakuna kulegia hapa.
bana tuko.
Nilikuambia kitambo usiniwesie time.
Tulia bana, maisha mboka bana.
Nilikwambia usiniwesie time.
Tulia.
Thank you, Mr. Speaker.
Acha ujinga bana.
Baba, si utoke tu umemaliza.
Nimekuambia kitambo usiniwesie time.
Sawa, wewe nipe time ongea.
I've told you 2 minutes. Si nimekuambia 2 minutes, kwani unaongea time yote?
Kama niongee. Ya mwisho.
Ongea
Haya, mwisho, ya mwisho, ya
Tulia
malizia basi, ongea
mwisho,
bana, niko bora bora
malizia.
ya mwisho, ya mwisho, okay.
mwa pa time.
Ah, si time, malizia, malizia utoke.
Mimi wenzangu waambie kama Koome kuna idea kwa kweli ndio atetea serikali yake. Awule mpinga siongee. Mimi ni member, I'm senior. Lazima nitetee serikali wangu.
Ah, Koome acha ujinga bana. Kama unaongea malizia, time nilikuwa nimekupatia.
Lazima serikali ipewe heshima. Hii mambo kama Nairobi. Mimi lazima nisupport gavana wangu. Upende usipende. Aitwa Oscar Sudi lazima kwa gavana Nairobi. Pia Mkale. Kale ni wa Kenya wa ndugu zangu. Pia lazima kwa gavana Nairobi. Hata watu ambao wa wino. Kwa baba wa wino. Nakuambia wewe. Watu wanataka vijana.
Bana, speaker.
Bado hujakoma.
Bana wewe time imeisha Koome, Koome imeisha.
Ile watu senator.
Koome imeisha.
Ya mwisho.
Heshimu watu bana.
Ya mwisho.
We, clapieni Koome anamalizia.
Mimi nasema hivi.
Anamalizia, anamalizia.
Hapa yuko
Ah, ah, Koome time imeisha bana.
hawa vijana wachukue ND. Usipie mdomo hapa una ND. Tutakutoa mbio.
Sawa.
Lazima sera yangu ipewe heshima.
Sawa.
Kindiki pia ipewe heshima. Tena wasema two term. Popote tupende.
Sawa, tutam amesema tutam.
Bado hakuna maandamano.
Tutam, tutam.
Mimi najua.
Wameshasikia. Sawa, sawa Koome.
Thank you.
Sawa, thank you. Sawa Koome.